Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Mungu, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ndugu mpendwa, kipindi kilichopita nimetafakari na wewe jinsi ya kumtumaini Mungu katika mambo yako yote. Na ni kwa nini ninazungumza jambo hili? Kwa sababu kuna watu wanatamani kuona Mungu anakuwa pamoja nao. Na nilisema kipindi kilichopita kwamba Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe kama wewe hujakubali kuwa pamoja na wewe na Mungu. Na kuna vitu ambavyo automatically vinakuja, Mungu anavyovitazama anakuta kweli wewe lazima Mungu awe pamoja na wewe. Na jambo la kwanza nilisema utende yaliyo mema machoni pa Bwana. Na jambo la pili nikasema umtumaini Bwana. Lakini jambo la tatu ambalo nalisema katika siku ya leo ni kuhakikisha kwenye maisha yako yote, kwenye shughuli zako zote, kwenye mipango yako yote, kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako yote, unahakikisha unashikamana na Mungu siku zote. Hakikisha kwenye maisha yako yote shikamana na Mungu, usiache kushikamana na Mungu. Ndugu wapendwa, kuna watu tunaokwenda kwenye makanisa kuabudu, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, lakini hatuna uwezo wa kushikamana na Mungu. Hatuna nafasi ya kushikamana na Mungu. Tumekuwa tu watu wa kufurahisha mwili, tumekuwa tu watu wa kufanya emotion kabisa, watu wa hisia tu, lakini uwezo wa kushikamana na Mungu ni kazi bure. Yusufu alishikamana na Mungu hata alipopitishwa kwenye mapito, ndugu zake walipompitisha kwenye mapito, wakamweka kwenye shimo, wakamuuza, Yusufu hakuacha kushikamana na Mungu. Mtoto wa Mungu, ukisoma hii Matendo 9:7 mstari wa 9 anasema wale wazee wote wakamuonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika ziki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Walimuuza Yusufu, lakini kuuzwa kwa Yusufu akawa utumwani, akaishi maisha ya utumwani. Lakini kwa kuwa Yusufu akumwacha Mungu kwenye mapito yake aliyokuwa nayo, kwenye changamoto zake alizokuwa nazo, kwenye shida zake zote alizokuwa nazo, maandiko yanatuambia alishikamana na Mungu, akumwacha Mungu. Nikuombe katika kipindi hiki chote, hakikisha kama unataka Mungu awe pamoja na wewe, ushikamane na Mungu. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, familia ya Mungu, kuna raha na kuna faida tutakuja kuziona unapokuwa unashikamana na Mungu. Lazima Mungu awe pamoja na wewe. Hautafanya jambo kwa uwezo wako mwenyewe, kwa akili zako wewe mwenyewe, kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Utashikamana na Mungu na Mungu atashikamana na wewe. Mtoto wa Mungu, familia ya Mungu, na tunataka tutufundishane, tunaelewa, tuelewe tu katika mafundisho haya. Ukiyafuatilia bila kuangalia huyu anayeyatoa ni nani, ukaangalia kinachotolewa, kuna mahali utafika kwenye kiwango cha juu sana. Kwa hiyo jambo la tatu ni kuombe, hakikisha kama unataka Mungu awe pamoja na wewe, hakikisha unashikamana na Mungu kwenye safari yako yote uliyo nayo ya wokovu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, hata mimi mtumishi uliyenipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu, ninaomba niwe mmojawapo wa kuhakikisha ninayatenda yaliyo mema machoni pako Bwana, ninayatenda yaliyo mema mbele zako Mungu, ninakutumaini wewe katika mambo yangu yote, lakini sio tu kukutumaini, nishikamane na wewe kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka kutoka kwako, alivyoshikamana na yule malaika akatambua kabisa huyu sio mtu wa kawaida aliyekuwa na mfano wa kibinadamu, lakini Yakobo akatambua huyu ndiye aliye na baraka zangu atakayenifikisha salama nikichukua baraka zake. Na kweli Bwana, tunaona Yakobo alipata kibali. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Mfalme wa Wafalme kuendelea kutupa ufunuo wa kufundishana ili kanisa ambalo Bwana linatufuatilia ni kanisa kubwa sana, na sisi tunakuomba Mungu utupe moyo wa kuhakikisha tunalisha watoto wa Mungu chakula kilicho bora, chakula cha muhimu kinachoweza kumsaidia Mungu mtu wa Mungu kusafiri safari ya kwenda mbinguni. Mungu, tuondolee manung'uniko, tuondolee adha, tuondolee machukizo, tuondolee fitina mbele zako, tuwe watu wa kunyenyekea na kujishusha Bwana, wakati huo tukitamani kabisa kushikamana na wewe, ili wewe utakapotuona unakuta tuna sifa za kuwa pamoja na wewe, ndipo na wewe utakubali kabisa kuwa pamoja nasi. Asante Mungu, na mimi nakushukuru uliyenipa neema, na watoto wako wanaotutazama ninawakabidhi mikononi mwako, ninawaombea maisha yao ya kiroho wakazidi kukua, ninawaombea maisha yao ya kimwili wakazidi kufanikiwa kama jinsi upendavyo na utakavyo, na waombea ulinzi ukapate kuwalinda mahali popote wanapokanyaga, wanakopita, wanapokaa, wanapolala. Usiwache Jehova, bali kawafunike na nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.